بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد ابن علي ابن سرور المقدسي الجماعيلي رحمه الله تعالى في عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان. باب الفدية. Huu ni mlango wa fidia. Anataka kuzungumzia katika mlango huu lile jambo ambalo litampasa mwenye kuacha jambo la wajibu katika haji au jambo ambalo litamlazimu na litampasa yule aliyefanya lililokatazwa na hali ya kuwa yuko katika haji, ikaambiwa fidia, kwa sababu kuna ndani yake kuikomboa nafsi na adhabu. Kwa mtu anatakiwa atoe fidia kuikomboa nafsi yake kwa sababu ya kuacha jambo la wajibu wakati wa kutekeleza ibada ya hija, au kwa kufanya lile lililokatazwa wakati akiwa katika haji au umra. Haya ndiyo ambayo anataka kuieleza kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapa ametuwekea hadithi moja inayosimuliwa na Ka'b bin Ujra Abu Muhammad, anasema an Abdullah bin Ma'qil, imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Ma'qil ibn Muqrin al-Muzani rahimahullahu ta'ala. قال, amesema Abdullah bin Ma'qil, jalastu ila Ka'b bin Ujra radiyallahu anhu, nilikaa kwa Ka'b bin Ujra ibn Umayya al-Qudai radiyallahu ta'ala anhu Abu Muhammad, fasaltuhu 'an al-fidya, nikamuuliza yeye kuhusiana na fidia, yani aya iliyokuja kuzungumzia fidia. Faqal, akasema Ka'b bin Ujra, nazalat fiyya khassa, ilishuka katika jambo langu khasatul khassa, yani limehusu kuhusu, imenihusu mimi jambo hilo khasatan, kwani mansub ala alhal min ad-dhamir, hali ya kuwa lenye kuhusu, limenihusu mimi jambo hili. Nazalat fiyya khassatan, imeshuka hiyo aya imeshuka hiyo katika jambo langu mimi, hali ya kuwa ni khasa, lenye kuhusu. Wa hiya lakum amma, nayo aya hiyo ni kwa ajili yenu pia, hali ya kuwa nyote. Pia ni mansub ala alhal, kwamba aya hii imenihusu mimi na nyinyi pia, lakini kwanza imeteremka kwa ajili yangu mimi. Na aya yenyewe ni ile aya katika Bakara aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana minkum maridan au bihi adha min ra'si, basi yule ambaye umempatikania amekuwa miongoni mwenu nyinyi ni mgonjwa au amekuwa ana yeye udhia, ana adha katika kichwa chake, yani kama vile chawa, Basi na anyoe nywele zake, kisha nyoa, fafidiyatun min siyamin, basi kisha alipe fidia ambayo ni kufunga, au sadaqatin, au kutoa sadaka, au nusuk, au kuchinja mnyama. Anazungumzia aya hii katika surati al-Baqara. Kwa hiyo asema aya hii imeteremka kwa ajili yangu mimi, mimi ndiyo sababu, lakini na pia kwenu, kwa sababu al-ibratu biumumi al-lafdhi la bikhususi sabab, mazingatio yako katika kuenea tamko na sio katika kuhusishwa na sababu. Kweli yeye ni sababu, lakini aya hii inamuhusu kila ambaye amepatikaniwa na hili. Ndio maana akasema faman kana minkum maridan au bihi adha min ra'sihi fafidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk. Kisha anasema Abu Muhammad Ka'b bin Ujra asema humiltu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilibebwa kupelekwa kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Humiltu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilibebwa kupelekwa kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Walqamlu yatanatharu ala wajhi, na hali ya kuwa chawa wanapukutika kwenye uso wangu. Walqamlu yatanatharu ala wajhi, na hali ya kuwa chawa wanapukutika juu ya uso wangu. Yatasaqat yani min rasi, chawa wanatoka kichwani wanaanguka kwenye uso wake, chawa wengi. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Ka'b bin Ujra, ma kuntu ura alwajaa, sikuwa ninadhania kuwa maradhi balagha bika ma ara, yamekufikisha au yamefikia kwako kiasi kile ninachokiona. Ma kuntu ura alwajaa balagha bika ma ara, sikuwa ninadhania hapa ura kwa maana adhunnu, kwa sikuwa ninadhania kuwa maradhi yamekufikisha wewe kiasi hiki ninachokiona. Ma ara, kiasi ninachokiona. Au ma kuntu ura aljahda balagha bika ma ara, shak ya rawi anasema, au sikuwa ninadhania kuwa tabu imefikia kwako kiasi ninachokiona. Aljahd, tabu. Ima amesema sikudhania kwamba maradhi yamefikia kwako kiasi ninachokiona, au alisema neno tabu, aljahd. Mpokezi ametia shaka kwamba lipi alilitamka Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alimwambia Ka'b ibn Ujra. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anambainishia hukumu, anamwambia atajidu shah, je, utapata wewe mnyama mbuzi wa kuchinja? Faqultu la, nikamwambia hapana, sina uwezo wa kupata mbuzi. Qala fasum thalathata ayamin, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi funga siku tatu. Au at'im sittata masakina, au walishe maskini sita. Likulli miskinin nisfu saa', atapata kila maskini mmoja nusu ya pishi, pate pishi nusu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwambia hivyo Ka'b bin Ujra Abu Muhammad, fafidiyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine au katika riwaya nyingine, amarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an yut'ima faraqan, amemwamrisha yeye Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama kulisha pishi baina sittati masakina, baina ya maskini sita, kwamba awape pishi. Sababu faraqa Inasoma faraqa au farqan, ambayo ni sawa sawa na pishi tatu, faraka moja. Au yuhdi sha, au kutoa zawadi, kutoa hadia ya zawadi, kutoa zawadi ya mnyama, au yasuma thalathata ayamin, au kufunga siku tatu, au yuhdi sha, au kuchinja mnyama, kwa sababu hapa ina maana ya hadiyan yatasaddaqu bihi, au yasuma thalathata ayyam, au kufunga siku tatu. Hii ndio hadithi katika mlango wa fidia. Hii ni fidia ya mtu aliyepatwa na udhuru akiwa katika ibada ya hija, akalazimika kwa udhuru huo kufanya jambo ambalo limekatazwa. Katika mambo yaliyokatazwa mtu anapokuwa katika haji ni kunyoa nywele zake, hatakiwi kunyoa nywele. Lakini sasa huyu Ka'b bin Ujra alipatwa na maradhi, nywele ziko nyingi, alafu chao ni wengi, wanapukutika usoni na anaumwa, kwa hana namna ile azinyoe nywele zake. Sasa akaambiwa zinyoe hizo nywele, lakini ujue kuna mambo haya, utakiwa utoe sadaka wewe, kuchinja mnyama kama mbuzi, au ufunge siku tatu, au ulishe maskini. Kwa hiyo ndio inaitwa fidia kwa udhuru huu aliofanya, na mingineo kama haya atakayofanya mtu akiwa katika kipindi hicho, katika hali kama hiyo. Haya, babu hurmati Makkata. Huu ni mlango wa heshima ya Makka, kwamba Makka ni mji wenye kuheshimika, mji mtakatifu. Sasa kuna mambo ambayo itakiwa mtu anapoingia Maka au anapokuwa Maka ayatazame sana, asiyafanye, kwa kuwa ni mji mtakatifu, si kama miji mingine. Maka ndio ummul qura, ndio mama wa miji, ndio mahali penye qibla na nyumba takatifu ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ndio awwalu baitin wudi'a linnas, ndio nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya ibada kwa watu, ndio nyumba ya kwanza kujengwa duniani. Tayib, anasema an Abi Shuraih Khuwailid ibn Amr al-Khuzai al-Adawi radiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Shuraih Khuwailid ibn Amr al-Khuzai al-Adawi radiyallahu ta'ala anhu. Unasema alikuwa kana min uqalai ahli al-Madina, alikuwa ni katika wale watu wenye akili sana katika watu wa Madina. Tena alikuwa ni fasihan qawiyan fillahi ta'ala, alikuwa ni mtu fasaha sana, tena alikuwa ni mtu mwenye nguvu. La ta'khudhuhu fihi lawmatu laim. Kwa hiyo Abu Shuraih Khuwailid bin Amr al-Khuzai anasema annahu qala li Amr bin Sa'id bin al-As, kwamba yeye alisema kumwambia Amr ibn Sa'id ibn al-As ibn Umayya, anafahamika kwa jina la Al-Ashdaq rahimahullahu ta'ala. Hapa anaeleza sema walaysa min as-sahaba wala min at-tabi'in التابعين لهم بإحسان. قال في فتح الباري بل كان فاسقا متكبرا جبارا، mtu fasiq mwenye kutakabbar, mwenye kibri, kwa jabbari. Hivi ndivyo ilivyo hali halisi katika vitabu vya tarikhi. Mtu akiwa na mtu muovu, tarikhi itamwandika kwa uovu, atatajwa kwa ubaya. Akiwa mwema ataandikwa kwa wema. Sasa alimwambia Amr ibn Sa'id bin al-As ibn Umayya al-Qurashi al-Ashdaq, wa huwa yab'athu al-bu'uth ila Makkah, na hali ya kuwa yeye anapeleka vikosi Makka, katuma majeshi anapeleka Makka. Wa huwa yab'athu al-bu'uth, na hali ya kuwa yeye anapeleka vikosi ila Makka, anavipeleka Makka. Huyo Amr ibn Sa'id peleka majeshi, ameandaa jeshi, alipeleka Makka kwa ajili ya kwenda kumpiga Abdullah ibn Zubair. Yule wakati wa fitna ya Abdullah ibn Zubair, Wakati Abdullah bin Zubair amejitawalisha kwamba yeye ndiye mtawala wa Makka. Sasa alipokuwa apeleka hivyo vikosi kwenda Makka, Abu Shuraih Khuwailid bin Amr al-Khuzai akawa anamwambia Amr bin Sa'id bin al-As, idhan li ayuha al-amiru an uhaddithaka qawla, idhan li, niruhusu mimi, idhan li, niruhusu mimi, ayuha al-amiru, ewe mtawala, ewe amiri, an uhaddithaka qawlan qama bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ghada min yawm al-fath. Qama bihi, kwani imekuja qama bihi ay khataba bihi, niruhusu mimi ewe amiri nikusimulie kauli ambayo qama bihi, amesimama kwa sababu ya maneno hayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niruhusu mimi ewe amir nikusimulie maneno ambayo amesimama bihi kwa sababu ya maneno hayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, alghada min yawm alfath, ile kesho baada ya siku ya fathu Makkah. Siku ya fathu Makkah leo, kesho yake mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama akawahutubia watu. Sasa niruhusu mimi nikwambie yale maneno ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nifahamu maneno sahaba Abu Shuraih Khuwailid bin Amri al-Khuzai radiyallahu ta'ala anhu al-Adawi, anamwambia Amr bin Sa'd ibn al-As ibn Umayya, Amr bin Sa'id ibn al-As, huyu anamwambia baada ya kuwa anapeleka vikosi vya kwenda kumshambulia Abdullah ibn Zubair kule Makka, fitna ya wakati ule, akamwambia niruhusu nikwambie maneno ambayo Mtume swalla sallam alisimama kwa sababu ya maneno hayo ile kesho yake baada ya siku ya Fathu Makka. Nataka nikwambie maneno hayo. Fasami'atuhu, katika baadhi ya riwaya imekuja hivyo, fasami'tuhu udhnai, lakini sasa fasami'atuhu udhnai, yameyasikia maneno hayo masikio yangu. Mimi nilikuwepo nikamsikia Mtume swalla sallam akiyasema. Fasami'athu udhnai, yameyasikia maneno hayo masikio yangu. Wawa'ahu qalbi, wawa'ahu qalbi, na yameyahifadhi maneno hayo moyo wangu. Mimi nimehifadhi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Wa absartuhu ainai, na yakayaona macho yangu, hina takallama bihi, wakati alipoyasema maneno hayo. Kana muona Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza. Annahu hamida Allah wa athna alayhi, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhimidi Allah na akamsifia. Qal, akasema, inna makkata haramaha Allahu, hakika Makka ameifanya kuwa ni haram Allah, ameifanya kuwa ni hishma, ameiharamisha Allah. Walam tuharrimha annasu, na hawakuiharamisha, hawakuifanya kuwa ni yenye kuheshimiwa, yani hawakuifanya kuwa ni tukufu watu. Watu sio ndio kwamba walikaa wakapanga huu mji wa Maka huu tuufanye ndio mji mtukufu kuliko miji yote. La, sio watu. Maana watu waweza kuchagua kwamba huu ndio mji mkuu au huu ndio mji mkubwa kuliko yote. Wakaamua wakapanga wanavyotaka wao, wakatazama vigezo vyao kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, basi huu ndio mji mkubwa kuliko wote. Lakini Makka haikuchaguliwa na watu. Makka imechaguliwa na Allah tabaraka wa taala. Fala yahillu limri'i yu'minu billahi wal yawmil akhir, basi si halali kwa mtu yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho. Fala yahillu, si halali, limri'in, kwa mtu yoyote, yu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini Allah na siku ya mwisho, an yasfika biha dama, kumwaga katika mji huo damu. Wala ya'dhida biha shajaratan, wala pia si halali kung'oa mti wowote. Wala ya'dhida, wala kung'oa, biha, katika mji huo, shajaratan, mti wowote, haifai kung'oa mti.
Fa in ahadun tarakhasa biqitali rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na akipatikana yoyote, fa in ahadun, akipatikana yoyote, tarakhasa, atakayechukua ruhusa, biqitali rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya kupigana mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia akaiteka Makka, kwa hiyo akataka kuchukua, mbona mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya hivyo, akataka kuchukua ruhusa hiyo. Faqulu, mwambieni, inna Allaha adhina li wa lam ya'dhan lakum, hakika Allah tabaraka wa taala aliniruhusu mimi na hakuwaruhusu nyinyi. Inna Allaha adhina li ay rakhasa fi alqital, hakika Allah aliniruhusu mimi, wa lam ya'dhan lakum, na hakuwaruhusu nyinyi. Wa innama, hakika si vingine, adhina li rasulihi sallallahu alayhi wasallam sa'atan min nahari, hakika si vingine alimruhusu mtume wake sallallahu alayhi wasallam kitambo kidogo katika mchana, yani muda mchache tu katika mchana alimruhusu kwamba umeruhusiwa katika wa anta hillun bihadha albalad, imeambiwa hivyo Qur'an, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad, naambiwa hivyo. Kwa amehalalishiwa mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake, tena saata min nahar, kitambo kidogo tu katika mchana. Waqad aadat hurmatuha alyawm, na hakika umerudi ule uharamu wake au ile heshima yake hivi leo, kahurmatiha bil amsi, kama ule uharamu wake wa jana. Ni mji Madina, ni baldatul haram. Falyuballigh ash-shahidu al-ghaiba, falyuballigh ash-shahid, basi na amfikishie aliyekuwepo al-ghaiba, yule asiyekuwepo. Aliyekuwepo hadhiri leo auchukue ujumbe huu amfikishie asiyekuwepo. Sasa mimi nilikuwepo, Abu Shuraihi Khuwailid bin Amr al-Khuzai, sasa mimi nilikuweko, wewe ukuwepo Amr bin Said ukuweko, mimi nakufikishia Mtume swalla sallam alivyosema na alivyotuamrisha mwisho kwamba falyuballigh ash-shahidu al-ghaiba. Faqila li Abi Shuraih, akaulizwa Abu Shuraih, ma qala lak, alikwambia nini wewe? Ma qala laka, alikwambia nini wewe? Qala ana a'lamu bidhalika minka ya Aba Shuraih. Mtu hakuweko wala hajui habari hizi, aambiwa na sahaba maneno haya, amwambia mimi najua zaidi kuliko wewe Abu Shuraih. Ana a'lamu minka, hakika mimi ninajua zaidi kuliko wewe ya Aba Shuraih, ewe Abu Shuraih. Innal harama la yu'idhu asiya, hakika haram haimuhifadhi asi, haitaweza kumlinda mtu asi. Wala farram bidamin, wala mwenye kukimbia kisasi. Kahuwa mtu akasema ndajificha Makka, alafu tumwache tu kwa sababu yuko Makka. Wala farram bi kharba, wala si yenye kuhifadhi mwenye kukimbia kwa sababu ya khiana. Wala farram bi kharba, wala si yenye kumhifadhi mwenye kukimbia kwa sababu ya khiana. Inasoma kharba kwa fatha ya kha na sukuni ya ra, ina maana ya khiana au tuhma. Sasa sije kuleta maneno yako hayo Abu Shuraihi kwamba sisi tumwache Abdullah ibn Zubair aendelee kutawala Makka eti kwa sababu kuna hadithi hii. Makka kweli ni mji mtakatifu, lakini haumkingi mtu asi, wala pia haumkingi mtu aliyekimbia kisasi, wala pia haumkingi mtu aliyekimbia kwa sababu ya khiana. Alkharbatu bilkha'i almu'jama, kharba inasoma kwa kha yenye kitone, warai almuhmala, na inasoma kwa ra isiyo na kitone. Qila aljinaya, pia imesemwa Wala faran biljinaya waqila albaliya, pia imesemwa baliya bala, waqila tuhma, yani qila aljinaya. Naam, kharba imesemwa kwa maana ya jinaya, yani jinai. Waqila albaliya, kwa kushikazani ndio jinaya, au kukuamanza. Mtafanya jambo akawa amekuamanza au ameshikazani, wanasema Waswahili, ameua, amefanya kadha. Waqila albaliya, na imesemwa katika maana za kharba ni baliya, bala. Waqila tuhma, wasluha fi sariqati alibil, na asili yake iko katika kuiba ngamia. Qala ash-sha'iru wal kharibu al-lissu yuhibbu al-khariba, iko kwenu ha? Kharibu ni mwizi anayependa kuiba. Qila al-khiyana wapi? Aljinaya, naam, iko ipo qila aljinaya, naam. Kwa hiyo Abu Shuraih alipoona kwamba huyu jamaa ni mtu wa inadi, anakataa dalili kwa rai yake tu, anaanza kutoa rai, hakumwambia kitu, akakaa kimya. Yeye amemfikishia ujumbe, lakini pia inatakiwa watawala wafikishiwe kwa upole kama alivyofanya Abu Shuraih, amfikishia kwa upole ujumbe ambao akamwambia idhan li, niruhusu, kwa sababu alikuwa anamsemesha ni mtawala, pamoja kwamba si sahaba na yeye ni sahaba, lakini akazungumza naye kwa upole. Yule akaonyesha kibri kwamba hataki kusikia maelezo aliyopewa, akamwacha wala hakumjibu tena. Basi na kweli walipeleka buuthi kule, wakaivamia Makka, wakamshambulia Abu Abdullah bin Zubair, na wakaishambulia Al-Kaaba kwa manjaniq, mpaka Al-Kaaba ikavunjwa, na wakamua Abdullah bin Zubair radhiyallahu ta'ala anhuma. Kwa aliposema innal harama la yu'idhu asiya, maneno haya ni maneno yake tu, si maneno ya mtume wala maneno ya sahaba, ni rai tu alileta, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam akashaufunga mlango kwamba mji wa Makka ni haramu kumwaga damu, ni haramu kumwaga damu. Sasa kama nyinyi huyu ni asi, mweza kumkamata, mkamateni, na sio kuua watu. Na wao wameua arwah wa uriqati dima, kinyume na alivyosema mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, hadithi inayofuatia na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma fathi Makkah, amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam siku ya fathu Makkah, ni siku ya kuiteka Makkah. La hijrata, la hijrata, hapana hijra baada al-fathi, baada al-fathi, baada ya kufunguliwa Makkah. Walakin jihadun wa niyya, lakini ni jihadi na niyya, hivi vitu vinaendelea. Wa idha stunfirtum, na pindi mkitakiwa kutoka. Wa idha stunfirtum, wa idha tulibtum min an-nafri, au idha tulibtum an-nafra, mkitakiwa kutoka, ndio maana idha stunfirtum, mkitakiwa kutoka, imam kiongozi akawataka mtoke kwa ajili ya kupigania dini ya Allah, famfiru, basi tokeni. Waqala yawma fathi Makkah, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya fathu Makkah, inna hadha albalada, hakika mji huu wa Makka, haramahu Allahu yawma khalaqa as-samawati wal arda, ameufanya kuwa ni haramu Allah tabaraka wa taala siku aliyoumba mbingu na ardhi. Hiyo siku ilipoumbwa mbingu na ardhi, Allah tabaraka wa taala ndiye akafanya mji wa Makka ni mji mtakatifu. Fahuwa haramun, basi mji huo ni wenye kuharamishwa bihurmatillahi ila yaumi alqiyama, kwa sababu ya kuharamisha Allah mpaka siku ya Kiyama.
Mji huu ni haramu, kwa maana haramu kuna mambo ambayo utayafanya katika miji mingine si Maka. Kwa kusema haramu kwa maana haramu hivyo, na vile vile ni mji haramu kwa maana mtakatifu. Huwa haram, yani dhu hurma, ni mji wenye heshima. Pia unaweza kusema hivyo. Tasema inna hadha albalada, tarjama hiyo, hakika mji huu wa Makka, haramahu Allah, ameupa heshima Allah, yauma khalaqa as-samawati wal arda, siku aliyoumba mbingu na ardhi. Na tarjama hii iko wazi zaidi. Hakika mji huu ameupa heshima Allah siku aliyoumba mbingu na ardhi, fahuwa haramu, basi huo ni mji wenye kuheshimiwa, bihurmati llahi, kwa sababu ya kuupa heshima Allah tabaraka wa taala, ila yaumi alqiyama. Bihurmati llahi bitahrimihi, bisababi tahrimihi, kwa sababu ya kuupa heshima ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Wa innahu lam yahilla alqitalu fihi li ahadin qabli, naam, na hakika mambo yalivyo, lam yahilla, haijakuwa ni halali, lam yahilla, haikuwa halali, alqitalu fihi, kupigana vita ndani yake, li ahadin qabli, kwa yoyote kabla yangu, mitume, watu gani wametangulia, watu wengi hawajahalalishiwa wao kupigana katika mji wa Maka. Hakuna mtume yoyote alihalalishiwa. Wala yahilla li, na haikuwa halali kwangu mimi, illa sa'atan min nahar, isipokuwa kitambo kidogo tu katika mchana. Ndio maana afikisha akasema fahuwa haramun, basi huo mji ni wenye kuheshimiwa, bihurmati llahi, kwa sababu ya kuufanyia heshima Allah, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. La yu'dadu shaukuhu, hautang'olewa mti wake wa miba, hata kama ni mti wa miba hautang'olewa. Wala yunaffaru saiduhu, wala hatawindwa, hawindwi mnyama wake kiwindwa chake kile. Wala yaltaqitu luqatatahu illa man arrafaha, wala hakitaokotwa kirokotwa chake, yani kile kitu kilichoanguka, luqata, kitu kilichopotea, wala hakitaokotwa kilichopotea ila kwa ajili ya yule mwenye kukitangaza, illa man arrafaha, ila kwa mwenye kukitangaza. Kama wakiokota ili kwa kitangaza sawa. Kama mtu ameangusha pochi yake, wallet yake, ameangusha simu yake, huruhusiwi kuiokota ukiwa Maka, uiache hapo hapo. Makuta mrundo wa pesa, acha hapo hapo, usiokote. Kama waweza kwamba uchukue ukatangaze, upeleke, na kuna sehemu maalum za kutangazia, upeleke kwamba jamani, kuna watu kazi yao wao wanapokea sehemu za serikali, sehemu za amanati, kwa maana kwamba pale wao ukiwakabidhi wao ndio watatangaza aliyepotelewa na kitu kadha wa kadha, kama kitu chake atakwenda kukikuta pale. Lakini ukaona Hamad kwamba ndio Allah amekuruzuku, alhamdulillah, nilikuwa nina shida mimi kwa nimepata, si chako hiki, si Maka wala kwingine, lakini Maka ni ashad. Kwamba mimi nilikuwa kwenye shida, mara ghafla naona kibunda cha pesa hiki hapa mbele yangu, akasema alhamdulillah, Allah amemruzuku mja wake, pengine amesikia maombi, kwani yako? Ukatia kwamba Hamadi cha kuokota si cha kuiba, mwenye mali ni mjinga. Hizi ni lugha za Kiswahili ambazo hazina amana. Leo umeokota wewe, kesho umepoteza zamu yako, utaanza kulalamika na walimwengu, tafuta waganga, utatafuta wasomaji albadili waje kusomea. Lakini amana hasa ni kuhakikisha kwamba amana inarudi kwa wenyewe, ndio uaminifu. Na samaka huruhusiwi kuokota, pamoja na kwamba kila mahali watu wasio na uaminifu wapatikana. Anaweza kuokota hivyo, mwingine asubiri aokote, ikikaa vibaya tu ataka kuiba. Lakini Maka pa tahdidi ya zaman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiquhu min adhabin alim, ni ahadi ya Allah tabaraka wa taala, makemeo yake. Yoyote anayekusudia kufanya uharibifu, ilhadi katika ndani ya mji wa Makka, tutamuonjesha, kukusudia tu kufanya ubaya, tutamuonjesha adhabu chungu kabisa. Kwa Kwa hiyo hapaokotwi kitu kilichopotea Makka ila ukitaka kukitangaza. Wala yuhtala khalahu, wala hazikatwi nyasi zake. Wala yuhtala khalahu, wala hazikatwi nyasi zake. Hapa khala ni zile nyasi mbichi, alhashishu au hashishuhu arratb, zile nyasi zake mbichi zile hazikatwi pia, usifyeke, ziache hivyo zilivyo. Ahli ilmi wao wanazungumzia kuhusiana na miti ambayo umepanda wewe mwenyewe, pengine umepanda maua nyumbani kwako, hayasidihi ile uyakati yao kwa sababu umepanda wewe khalas. Lakini inazungumzia miti iliyoota yenyewe, majani yaliyoota yenyewe, huruhusiwi kung'oa wala kukata, yaache hivyo hivyo yalivyo. Makka ndio sheria zake zilivyo. Faqala al-Abbas, akasema al-Abbas ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, illa al-idhkhira, ewe Mtume wa Allah, isipokuwa mti wa idhkhir, mti maarufu una harufu nzuri, unapatikana Makka, Madina, isipokuwa mti wa idhkhira ya Rasulullah. Fa innahu, hakika huo mti wa idhkhira, liqainihim, ni kwa ajili ya mfua vyuma wao. Liqainihim, kwa ajili ya mfua vyuma wa Makka, alhaddaduna wale. Kwa sababu gani? Kwa sababu yashtailuna bihi an-nar, wanawashia moto, ndio nyasi ya majani wanayotumia kwa ajili ya kuwashia moto ili wapate kufua vyuma vyao, wahunzi wale wanaofua vyuma. Kwa hiyo sema fa innahu, hakika mti huo mti wa idhkhira huo, liqainihim, ni kwa ajili ya wafua vyuma wao, walibuyutihim, na kwa ajili ya nyumba zao. Watu wanawezekea nyumba, unajalia katika sakafu za nyumba, unachanganya na udongo, alafu unaweka juu katika sakafu. Sakafu ya juu sio ya chini, fahamu? Faqala illa al-idhkhira, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi illa idhkhira. Idhkhira imeruhusiwa kukata kwa sababu ya shughuli kama hizo, lakini miti mingine yote la, haitakatwa katika mji wa Makka. Walqainu alhaddadu, na qain ni muhunzi, alhaddadu ni muhunzi. Sasa pale kuna vile vyuma vinafuliwa kwa moto, vinatengenezwa mpaka ndio wanaweza kukunja, wakatengeneza mapanga, wakatengeneza mishale, wakatengeneza mikuki na vyombo mbalimbali, lakini wanatumia moto, wahunzi. Falyuadhdhin almuadhdhin. Babu ma yajuzu qatluhu, huu ni mlango wa vile ambavyo vinajuzu kuviua. Mlango huu muallif ameuweka kwa ajili ya kubainisha wadudu na wanyama ambao ni halali kuwaua katika mji wa Makka, kwa sababu imekatazwa watu wasiue wanyama asaid, lakini kuna wengine sasa kaijenga dhana kwamba basi mnyama yoyote ni haramu kumuua, hata nyoka, hata kadha. La. Sasa mlango huu umewekwa kuonyesha kwamba kuna wanyama hata ndani ya Makka ukiwaona yaruhusiwa kuwaua. An Aisha radhiyallahu anha, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, khamsun min ad-dawab kulluhunna fasiqun, wanyama watano wote ni wanyama waovu. Kulluhunna fasiqun, wanyama waovu kwa maana ni wenye kushambulia. Yuqtalna fil harami, watauawa katika haramu ya Makka, yani na nje ya haramu ya Makka. Yuqtalna fil haram, watauawa katika haramu ya Makka. Kwa hiyo hii ni jumla, lakini ina maana jumla ya khabar, lakini ina maana ya amri. Mnaamrishwa kwamba wauliwe. Wa kwanza alghurab, kurab, kunguru. Katika baadhi ya riwaya imekuja alghurabu alabqa, kunguru mwenye batu jeupe.
Kunguru wote waliobaki kurabu watauawa. Walhidaa, na kipanga, na huyu ni katika jawari, wanyama wenye kujeruhi, kwa sababu hushambulia kwa makucha yake, anakula mizoga na anakula ndege wadogo wadogo kama vile kuku na vingine, vifaranga. Kipanga, mwewe, hidaa, sakru ndio kipanga na mwewe. Walaqrabu, na nge kitumbo. Alaqrab, nge yote, nge wako wengi. Kadhaka ummu iryatin lilaqrabi wa hakadha thu'alatun lithalabi, nge kitumbo. Walfa'ra, na panya pia uwawa. Panya na tabia anaiba dhahabu, anatoboa vyombo, kula nguo, muharibifu yani, atauawa. Walkalbu alaqur, na mbwa mwenye kungatangata ovyo. Walkalbu alaqur, na mbwa mwenye kungatangata ovyo. Walimuslimin, na ana Muslim riwaya, yuktalu khamsu fawasiq fil hilli wal haram, watauawa watano katika wanyama waovu nje ya Makka na ndani ya Makka. Fil hilli, yani katika nje ya Makka, nje ya haram, wal haram, na katika haram. Tutaishi hapo sababu ya wakati. Kesho tutakusoma babu dukhuli Makkah wal bait. Kisheria ni kwamba wanyama wote ambao wanasifika sifa kama hizi zilizotajwa, wanyama wote wanaosifika sifa kama hizi zilizotajwa, basi hukumu yao ni kama hukumu hiyo. Wanyama wote wenye sifa kama za hawa, kama kuna mnyama ana sifa kama ya kurabu au mwewe, na hizi ni jamii. Mwewe ni wako katika makundi mengi, basi anaingia makundi yote wenye sifa kama hizo. Wadudu kama nge, yani wadudu wenye sumu na wenye kung'ata, kwa nyoka na wengineo, wote wataingia, au kama panya au mbwa, al-aqur, al-kalbu al-aqur, mbwa mwenye kung'atang'ata ovyo sana sana ni mbwa vichaa, atauawa. Yuktalna fi al-hil wal-haram. Wallahu ta'ala a'lam. الثاني عشر هذه الليلة.